E bwana, Carrymastory ametia neno pia. Carrymastory ametia neno pia kwenye hizi picha za Whozu na Wema Sepetu. Wema bwana ikionekana kuwa mimba kubwa kweli kweli. Ikionekana kuwa na mimba kubwa kweli kweli. So watu wengi sana wameweza kumpongeza Whozu, wanamwambia ataje namba yake kidogo aukote, wengine wanasema nini, wengine nini, wengine wanasema sanamu la Whozu lijengwe sijui Moshi, kwa kuheshimisha Moshi, lijengwe Uchagani. Mambo ni mengi kweli kweli, kila mmoja amezungumza lake, wengi wakimpa hongera sana Whozu. Carrymastory pia naye ameungana na hawa watu ambao wanampa hongera Whozu na sio Wema Sepetu, Whozu, kwa sababu Wema Sepetu watu wanasema amepita kwenye mahusiano mengi lakini hajabahatika kunasa, ila Whozu mimba imenasa. Watu wanamtaja Idris Sultan kwamba kipindi Wema pia yuko kwa Idris alipataga ujauzito na ujauzito ukakua kabisa, kwa hivyo yes, lakini watu wanasema hapana jamani, tusimwombee yamrudie haya aliyompata kipindi huko na Idris Sultan. Carrymastory ameposti na kusema Whozu ni kidume bwana, maana kwa mara ya kwanza Wema Sepetu ameshare video Snapchat ikionyesha tumbo lake, ikionyesha tumbo lake, ikionyesha tumbo lake. Anasema baadaye msije kusema alikuwa anatumia AI. Msije mkasema alikuwa anatumia AI. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Katika kitu ninacho muinua Mungu ni hiki tu, huyu dada kubeba mimba. Mungu akuvushe Wema Sepetu, pate mtoto wako, na Mungu awakumbuke wote wenye uhitaji wa watoto. Ikiwa unaamini Mungu anajibu, sema amina. Yeye anasema Mungu ni mpaji, natamani na Lady Jaydee pia jamani, yani nina shauku mno. Huyu akaja akasema Mungu akawii wala hawai, atafanya kwa wakati. Huyu akaja akasema alimpenda sana Lola. Anasema lakini Mungu akasema na wewe nitakupa wa kwako. Mungu hachelewi wala hawai, akitoa anatoa kwa ukubwa kama bwana Matiwili. Huyu akaja akasema kabisa Mungu hafanyi kwamba Mungu amfanyie wepesi, ajifungue salama. Huyu anasema kwamba nyie mnataka afiche kitu alicho kwamba nyie mnataka afiche kitu alichoomba miaka kenda, afiche ushuhuda nyie kuweza. Huyu anasema mimi siwezi acha, atuoneshe tu. Huyu anasema sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba Mungu jamani, kama ni kweli Mungu asante sana. Huyu akasema kwamba usikute mwenzio kashiba chipsi kadari. Huyu akaja akasema kwamba poleni. Poleni. Huyu akasema kuwa nasemaje, poleni watesi, itakuwa umelipwa vizuri sana. Sasa kwamba soma hata senti yake, ila dunia inahitaji furaha ya kila mtu, sijui maana gani. Huyu akasema pia kwamba angekaa kimya, ingekuwa kwamba ingekuwaje? Kwa nini jamani asingelikuwa anaacha haya mambo ya mitandao mpaka ajifungue? Kwa sababu kwamba we nongwa, mnajulikana barabara, kwamba wenye nongwa mnajulikana tu, baraka za Mungu azifiche za nini? Huyu anasema mmesema kaiba mtoto sio? Walimwengu hamna dogo. Huyu akaja akasema hivi, umeelewa ninachokisema au ninachokisema kweli au umekuja tu kunijibu kwa miemko? Haya, huyu akaja akasema kuwa nasemaje, kiukweli niko na furaha sana. Kiukweli niko na furaha sana kwa kama moja mkopa. Huyu hapa anasema kuwa anasemaje, mwana akabidhiwe tuzo ya, anasemaje? Anasema mwana akabidhiwe tuzo ya mwanaume bora nchini Tanzania. Anasema fundi hajatuangusha kabisa. Yakaja akasema anasemaje, kashiba viazi mbona, anasema kwamba kashiba viazi, mnasema eti ana mimba, kwamba nyie mliona wapi? Yakaja akasema kwamba kwa hiyo waja kwamba kwa hiyo waja mmesema kashiba magimbi sio?
Akaja akasema mnasema angekaa kimya kama baadaye mungemuona yu na mtoto, je, mungeamini? Anasema hebu mwacheni dada wa watu jamani. Anasema kama Mungu mwenyewe kaamua kumpa hakuna binadamu yoyote atakayeweza kutengua. Hakuna binadamu yoyote atakayeweza kutengua. Huyu hapa anasema, huyu anasema jamani watu hamlali. Watu hamlali. Anasema watesi mtasema nini tena? Huyu akaja akasema da ila Diamond. Watu wanamsema pia Diamond kwa sababu pia naye bwana alishindwa kumpatia ujauzito Wema Sepetu. Mimba kabeba Wema, mie nasikia raha hatari. Anasema hakika Mungu ni mwema. Huyu anasema Whozu ajengewe sanamu lake, jiwe waliolikataa waashi. Sasa kwamba huyu dada alikuwa hajapata tu mtu wa kumzingatia na kumpenda vizuri. Anasema ndo akakutana na huyu Chaboy. Huyu anasema kuwa anasema michezo hii, michezo hii. Kwa sababu kwamba hiyo ndo kende yenye mbao. Huyu akaja akasema okay. By the way sio mbao. Anasema hiyo ndo kende yenye bao. Huyu akasema kwamba mfupa uliomshinda fisi mbwa kauweza kutafuna. Wahenga waamini macho yao. Mfupa uliomshinda fisi mbwa kauweza kutafuna. Wahenga waamini macho yao. Huyu akaja akasema kwamba hiyo sio huyu akaja akasema sio tu, anasema sio tu mwanaume bora bali ni wakati wa Mungu. Sikate tamaa na rehema za Mungu. So huyu hapa anasema sio tu kwamba Whozu ni mwanaume bora bali pia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So hapa anasema usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Huyu anasema kwamba kumtetea Idris Sultani pamoja na Diamond ni ngumu mno. Huyu akaja akasema sasa kama alikuwa hajaamua kupandikiza. Huyu akaja akasema mbona Diamond ana watoto wake, sema tu hakuamua. Huyu akasema kwamba hao waliweka vijiti. Na wewe mbona unakuwa mzito kuelewa? Idris na mwenzie walizuia mishipa yao ya mbegu. Yeye anasema kwamba jamani tukalaleni sasa. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema sana, kwa sababu kwamba sanamu la Whozu lijengwe Mbagala. Yeye akasema kwamba nasemaje, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, sio kusinduna. Ana maana gani? Kwa sababu kwamba humu ndani watu hamlali. By the way, hii taarifa aliposti usiku sana huyu. Kwa sababu kwamba Idris Sultani ana type na kudelete. Kwa sababu kwamba muda ni hakimu mzuri. Hata Idris Sultani naye alimpa ujauzito na au tena wa mapacha kabisa, ila siku ya mwisho wakasema haikuwa bahati, watoto wamefariki. Anasema hii Mola tu awatunze kama ipo kweli, maana wote ni wasanii hao.